The size boss.
Safi baby.
Boss, Black amekamatwa.
Niliyajua yatoka awali. Na nafikiri niliwaambia hili swala. Mnaona mwanzo wa kukamatwa Black na ndio mwanzo wa kukamatwa nyinyi pia. Hivyo mimi niwaombe kitu kimoja dogo zangu. Naomba muondoke katika huu mji, nisije nikawasababishia matatizo. Hawa watu roho zao zilipofikia sasa hivi wana roho ngumu sana. Naomba sana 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 sana.
Hapa bosi, sisi tumesha kunywa maji ya bendera na hakuna kitu naogopa. Binafsi nitapambana na wewe kwenye shida na raha.
Imani yangu kila kitu kinaenda kuwa sawa na Black hawezi kutaja kwa namna yoyote ile. Naamini katika hilo.
Nisitaki kuwasababishia matatizo. Sitaki kabisa.
Oya mwanangu, yule mshikaji nimefanikiwa kumpata. Nimempa kila adhabu unazozijua wewe. Na mwanangu mimi unanijua, ukinipa kazi na baruza. Nimempa mateso yote huyo mwanangu kagoma. Yaani kagoma kabisa kusema.
Okay. Mimi na wazo. Kwa nini yule mtu tusende tukamwachia? Yes. Kwa sababu tukimwachia yule ataondoka sehemu ambapo alipotumwa. Na kipindi anaondoka, wewe hakikisha unamfuatilia nyenendo zake zote. Tujue katumwa na nani na anaelekea wapi. Tushakijua hiko. Adui yetu ni kumfahamu mapema sana sana sana. Sasa tumeelewana ndugu zangu.
Okay. Alafu wewe mkiondoka nendeni mjifanye watu fulani hivi, mmefanya makosa fulani hivi ya uzembe, ili akiondoka tutajua anaenda kwa nani. Sawa sawa sawa.
Nimekuelewa tajiri. Unanijua mimi ukinipa kazi nanyoka mule mule. Ili mradi kiburungutu kipo, mimi nafanya kazi.
Sasa unalia nini? Wewe kaka, kinakuliza nini unacholia?
Yaani bila niumiza. Mke wangu mimi kulifanya hivyo kweli? Mke wangu mimi sio kulifanyia hivyo. Mke wangu mimi anageuka kuwa mamluki kweli jamani. Analiwa tu kiurahisi urahisi. Na hiyo yote inanichanganya. Yaani inanichanganya kwa sababu mimi ile juzi wakati namtilia shambani dawa bure basi nikajikuta nimeangalia simu na kuta message, jamani, mke wangu kakosea kanitumia mimi.
Lakini kaka, imekuwa vizuri kwa sababu tabia ya mkeo umeijua ya kuchepuka chepuka. Laiti isingetumwa meseji kwako, hiyo tabia yake ungejua. Sasa wewe unalia nini? Wewe mwenyewe ushajua mkeo ana tabia mbaya.
Hapo dawa yake wewe mwenyewe ndio muamuzi. Kama kwenda kumsamehe uko nyumbani unapokwenda kwako, kama kwenda kumpa talaka, wewe ndio muamuzi. Ah, kinachokuliza nini? Si ndio vizuri umejua kama jina lako uzuri.
Nimejiumiza. Sasa meseji una baada ya kutuma kwa hela yake nitumia mimi jamani, ya Mungu naanza kuona mimi. Ndio maana mimi nikatilia pombe. Yaani nikajikuta natilia dawa yote kwenye pombe. Hapo mimi nikija nikiangalia hivi, jamani kaanguka jamani. Yaani hapa mimi sikuficha yake ya Mungu. Yakala mchanga na kuchikia. Mimi nikifika pale kwanza, cha kwanza pale nikifika kwanza ugomvi pale ndani pale pote panachafuka pale, nakwambia mimi pale nitakuwa gaidi sio gaidi. Sijui nitakuwa mdudu wa aina gani. Nikifika kwanza talaka tatu na nitandika talaka tatu pa.
Yaani wewe ufike tu bila kuchunguza, bila kujua tatizo nini, wewe umpe talaka tatu. Mwanamke wangapi wewe unamwacha? Wa kwanza umemwacha, wa pili ulisema mimi ndio nimesababisha. Haya, na huyu wa tatu utakaompe talaka utaonekana una hila. Haya, pengine wewe ndio mwenyewe matatizo. Unamwambia mtoto watu ana matatizo, kumbe wewe ndio una matatizo. Hebu mchunguze mkeo, ujichunguze na wewe mwenyewe. Isiwe wewe una matatizo, una maifi zangu unaongopea unawapa talaka. Ah ah, chunguza wewe mkubwa, una akili timamu, sio unakurupuka. Litatue tatizo, sio uliharibu tatizo, sawa? Huko lete matatizo, huku nako kuna matatizo kama hivyo, anaumwa huyu. Si utazidi kuvurugikiwa, akili yako itakuwaje? Haya, jiandae tuondoke hospitali.
Sasa kinachoniuma nataka bua tu kule miguu juu.
Nimekwambia kajiandae tuende hospitali.
Unajua nini? Yaani hapa nina nyege, ninatamani ningempata mtu anikamie, yaani anikamie, aniweke zile staili, wanasema nini, lala mende au mende chale.
Unajua, yeah. Hebu tafuta kijana yoyote, tafuta kijana, tafuta kijana. Unajua sisi tunafanya kazi ngumu sana, lakini tunalipwa, si ndio? Kwa hiyo huyu mbwa huyu tukifanikisha tutalipwa hela ndefu, tutaenda kutafuta kijana yoyote yule atakufanya unavyotaka. So relax, nigga, relax.
Yaani unasema kwamba mpaka tulipwe ndo niende nikamtafuta kijana? Hapo serious wewe?
We nafanya hebu ndio ujinga. Ujinga. Shimshike huyo.
Nini wewe? Hebu tulia hapo kwanza.
Hapa najaribu kuwaza na kuwazua. Kichwa changu na akili zangu zinaniambia kwamba wale watu lazima watamwachia Black kwa makusudi tu, na Black pasipo kujua kuwa anafuatiliwa, moja kwa moja yeye ataelekea nyumbani kwenu. Sasa basi, kinachohitajika kufanyika kwenu Kainam pamoja na Scott, mnatakiwa muandike ujumbe wa kumpa maelezo kuwa watu wanakufuatilia, akimbie mbali, asiende mahali popote pale. Ujumbe uandikwe hivyo tu. Naomba sana sana sana, akili yangu inanituma hivyo hivyo, mnatakiwa mfanye ima sana, basi na hapo itakuwa mbaya kwetu.
Na itakuwaje kama akishajua kuwa wanamfuatilia? Tumwambie wapi tulipo?
Scott, hawa watu roho zao sasa hivi zimechafuka sana.
Hapa sasa hivi tunacheza kwenye arabi nafsi yangu. Hivyo basi naomba sana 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 sana. Kinachotakiwa nyinyi ni kufanya hivyo sasa hivi na mukimbie mbali na mji, kwa sababu Black ni wakufa tu.
Mama, hali ya kijana wako inaendelea vizuri. Na kama sio leo au kesho anaweza kaamka. Kwa hiyo Mungu ni mwema, kila kitu kimeenda sawa.
Asante sana Mungu. Dokta, tunashukuru sana kwa kumsaidia kijana wetu. Asante sana.
Dokta, una uhakika? Una uhakika kwamba atapona kesho?
Sisi ni madaktari bingwa kabisa. Kwa hiyo ninachozungumza na uhakika nacho. Kwa hiyo nyie mtegemee tu kesho mapema. Kama sio leo, kesho mapema anaamka akiwa mzima kabisa na afya yake.
Unajua lazima niulize hivyo kwa sababu unajua nyinyi hamchelewi kusema mtu anaamka wakati tayari kashakata umeme muda haurudi tena. TANESCO wamefanya kazi yao. Sasa bora mtuambie mapema ukweli. Unanielewa? Sisi wanaume, huyu mama huyu nitamalizana mwenyewe. Bora useme.
Labda niseme kitu kimoja. Kikubwa ni kumwomba Mungu. Kwa sababu naweza nikaweka uhakika, lakini Mungu naye ana mpango wake. Cha msingi nyinyi zidisheni dua. Kwa hiyo kwa sisi utaalamu wetu tumefanya kila linalowezekana na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Amina.
Alhamdulillah.
Dokta, tunashukuru sana. Kwa hiyo si tunaenda.
Karibuni sana.
Endelea kumwangalia mgonjwa wetu.
Basi tuseme inshallah.
Asante, asante.
Mpemba.
Yaani wewe unajua kucheza na alama za nyakati wewe.
Sawa leko.
Wa alaikum salam. Kwema.
Kwema. Kwani Mpemba wewe una njaa eh?
Hili tumbo ili kama lingekuwa la kioo ungeona, yaani hapo kuna vimaji tu vinaelea elea, maana nimekunywa kunywa maji leo kama nini.
Basi mpokee, mimi nachoka.
Haya basi.
Ya Mungu, ningekuta ugali lo yangu ingesononeka, maana mie na sembe mbali mbali. We, yani hapa kuna tunyama, hapa kuna samaki. Yani leo mie jamani, hebu ninawishe. Alafu kuna lijinga huko, mkeo yule sijui nini, mwache sijui vitu gani vitu gani. Kashenzi.
Chana nao bwana.
Yaani anje pishi. Nile.
Tamu eh?
We, umetia nini humo?
Umetia kila kitu kiungo.
Wangu wa ili alage ili. Alage lenyewe hili. Kama duniani ukitoa mashindano kupika maharage mkango. Wewe unachukua namba moja. Wewe unashinda na kupeleka pale tena naweka hata kama ndo nyumba kila kitu naweka mke wangu unaondoka. Maji kidogo. Maana kula vitu vilainike. Kwani mke wangu kula?
Mimi nimeshiba, labda samaki.
Hebu onja kidogo bwana. Na mkate samaki. Haya ndo mapenzi, lazima mtu ukila na mpishi naye hali kidogo. Mambo hayo.
Yaani mtu unawezaje kuweza kukaa kwenye kampuni miaka 3, miaka 5? Naona sidhani kama nitafuta tobo kwenye hii kampuni mpya. Yaani naona ngoma ngumu.
Kwa nini useme ngoma ngumu? Unajua chochote unachokiamini wewe kinaweza kikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo usijifadhaishe. Yaani hutaki kujifadhaisha na kitu chochote.
Dakika moja. Oh, Chiko, Chiko. Oh.
Nini jamani?
Vipi, mbona kama maadui?
Alafu nisikilize wewe. Ile siku babangu aliniona na alinifukia sana kama mtoto. Si umenielewa? Sitaki unifatefate. Alafu nimeshakukataza kukaa na yule mtu. Kwa hiyo inamaanisha mambo yote ninayofanya mimi na wewe umeshamwambia, si ndio?
Hakuna chochote ambacho unachofahamu kati yangu mimi na wewe. Hajui lolote pale. Na pia kuna umuhimu gani kumfahamisha kinachoendelea kati yangu mimi na wewe? Biashara mimi na wewe inaishia kati yangu mimi na wewe tu.
Okay. Kesho tukutane kule bondeni. Tena uje na 100,000.
Sawa. Ila naombe kama utojali, lakini unajua Chiko niko serious kwenye hili. Niruhusu uje kutoa posa kwa nataka nikuoe.
He. Haya. Nani kakwambia nataka kuolewa? Nani kakwambia nataka kuolewa sasa hivi? Hebu niache nile ujana bwana. Wewe vipi? Fuata nilichokwambia. Kesho uje kule chini uje na 100,000.
Oya kiongozi.
Yes.
Mission failed.
And you say?
Mission failed.